Hivi kama slogan yangu au slogan ya kikosi cha KMKM kusema kama uchumi wa bluu umeanzia KMKM, hili ninalifanya kwa vitendo. Viongozi wa serikali, viongozi wengine mbalimbali wanaona kwamba KMKM inafanya nini kwenye swala zima la uchumi wa bluu. Blue economy imeanzia KMKM. Sasa hivi nimeelekeza mashambulizi yangu makubwa kwenye swala zima la ufugaji wa majongoo. Mpaka sasa hivi nina majongoo 32,000 na mapukupuku. Karibuni kuna jongoo ambao sasa hivi ndani ya maji na miezi 8, kuna jongoo ndani ya maji na miezi 6. Kwa hiyo hiyo yote ni kuona kwamba maandalizi yangu ya masuala ya mashamba ya majongoo ni makubwa, na kwa sababu nimegundua jongoo ndio almasi, ndio madini yaliyoko ndani ya bahari ya visiwa vya Unguja na Pemba, na madini hayo lazima yachimbwe na KMKM, kwa sababu mimi ndio nakabidhiwa maji haya, lazima niyatumie vizuri kujinufaisha kwa ajili ya kikosi na serikali kwa ujumla. Tutahakikisha majongoo yanafugwa katika kila kona ya visiwa vya Unguja na Pemba, kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kamanda mkuu idara maalum Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba majongoo yanafugwa, na hivi sasa hivi na jongoo 32,000 katika eneo langu la Kibwengo kambini kwangu. Nimeimarisha ulinzi wa kutosha. Nimeanzisha shamba lingine kubwa ambalo litakuwa na vifaranga 60,000 katika kambi yangu ya Tumbatu ambayo nimemkabidhi SDR Babu, yuko kule anafanya kazi zake vizuri na ameshaanza kuweka vifaranga, ameanza kama na siku ya 3 sasa hivi. Lakini dhamira yetu kubwa, likifika bavua hili kwenye wiki ijayo, tuingize vifaranga zaidi ya 50,000.
Nizungumze zaidi pale KMKM Tumbatu katika mradi ule wa Majongoo. Afande KMKM kwa dhamira nzuri sana katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika dhana ile ile ya uchumi wa bluu. Na slogan hii hapa ni KMKM kaichukua kwamba uchumi wa bluu unaanzia KMKM. Na hili tunaliona kwa vitendo. Kuna mradi wa Majongoo nambari 2, mradi wa kwanza umeanza pale Kibwengo, lakini mradi wa pili umeanza Tumbatu. Tumbatu tumejenga mashamba 6, hii yameratibiwa na pale mkoa wa KMKM, lakini ambayo tuna nia kuingiza, tuna malengo ya kuingiza vifaranga 60,000. Kwa sasa tumeanza na vifaranga 1336.
Huo ndio mtazamo wa kikosi, kuona kwamba swala la majongoo linaimarishwa. Shime alaikum, ningewataka wananchi wote wa visiwa vya Unguja na Pemba tufugeni jongoo. Jongoo hatujui thamani yake, lakini ukitaka kujua thamani ya jongoo, njoo makao makuu ya KMKM, njoo Kibwengo uonane na LCDR Haji Musa, atakuonyesha, atakuelekeza nini cha kufanya.
Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunasimamia hiyo miradi ya kiuchumi katika kambi ya Kibwengo.
Picha inapatikana.
Kama unavyojua hivi sasa kambi ya Kibwengo tuna ufugaji wa majongoo bahari. Kilimo ambacho kinaakisi moja kwa moja uchumi wa bluu ambao Mheshimiwa Kamanda Mkuu Rais wa Zanzibar amekuwa akilisisitiza hili.
Tuna
So kwa hilo sasa sisi kama KMKM kwa kupitia maagizo na maelekezo ya mkuu wetu wa KMKM Afande Komodoo Hassani Azan Msingiri, kwa hivi sasa tumeshaweka karibu mashamba 10 ambayo ndani yake tuna vifaranga 32,000.
inapatikana vizuri sasa. Kwa mkate huko. Hii hapa ndio inapatikana. Si itoi tumia hii.
Ambao katika mtindo huu sasa pia tumeamua kutanua wigo wa kilimo hichi cha majongoo kwa sababu kimeonekana kuwa kina tija mbalimbali. Sambamba na hilo, KMKM pia imekuwa inashiriki katika shughuli mbalimbali katika kuhakikisha inatangaza swala hili la ufugaji wa majongoo. Kama karibuni tulishiriki katika swala zima la sherehe za maji duniani ambayo tulikuwa Kilwa pale, na bahati nzuri tuliwaelezea vizuri tu wananchi wa Kilwa katika mashule, lakini pia katika madiko mbalimbali namna umuhimu na faida ya ufugaji wa majongoo katika maeneo yao, hasa ukizingatia ukanda wa Kilwa unafanana sana na bahari ya Zanzibar ambao nao wangeweza kuitumia nafasi hii katika ufugaji huo. Badala ya hayo, labda niwapongeze sana kwa kunipa nafasi hii ya kueleza kile kinachoendelea katika KMKM yetu, hususan katika swala zima la mradi wa majongoo katika shamba la Kibwengo. Na sisi tupo katika kwa mtu yote kumsaidia kwa kumpa maelekezo na namna gani ya kufuga katika mradi huu. Asante sana.